Hii ni altari ya Baba Mtakatifu katika uwanja wa chuo kikuu cha Nairobi. Kazi yote ya usanifu imetekelezwa kiustadi kabla ya misa takatifu inayotarajiwa kuhudhuriwa na waumini milioni 1.4 mnamo tarehe 26 mwezi huu. Kanisa Katoliki kwa ushirikiano na serikali ya kitaifa imejenga altari hiyo ambayo itasalia dafina ya kumbukizi katika chuo kikuu cha Nairobi na Kenya kwa jumla. Altari hii itakuwa na vyumba vinne ambavyo vitatumiwa kwa shughuli mbalimbali. Hapa kuna chumba maalum kitakachotumiwa na Baba Mtakatifu atakapowasili katika eneo hili. Hata wajumbe na wapambe wa Baba Mtakatifu hawataruhusiwa kuingia kwenye chumba hiki kitakachokuwa na kila kitu ambacho Baba Francis atahitaji. Karibu na chumba hiki ni chumba kingine kikubwa kitakachotumiwa na wajumbe ambao wataandamana na Baba Mtakatifu pamoja na makardinali. Kwenye upande mwingine wa altari hiyo kuna mlango wa kuingilia kwenye chumba ambamo maaskofu wa kanisa Katoliki hapa nchini na wenzao kutoka mataifa mengine barani Afrika watakuwa wakisubiri kuanza kwa misa hiyo takatifu. Vyumba hivyo vyote pia vitatumiwa kuvalia mavazi ya misa hiyo ambayo baadhi yao yalishonwa katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Joseph mtaani Kangemi. Lakini kuna chumba kimoja zaidi kitakachotumiwa kuhifadhi mkate na divai ambavyo vitatolewa kwa waumini wakati wa sakramenti. Maaskofu, makardinali, wajumbe wa Baba Mtakatifu na Baba Mtakatifu mwenyewe watakutana katika kona moja ya altari hii ambapo watashika njia maalum ya kuingia kwenye vyumba vyao na ndipo misa itakapoanza. Baba Mtakatifu ataketi katikati ya altari hii na kuzingirwa na maaskofu 60, yaani maaskofu 30 kila upande. Altari hii imejengwa katika sehemu ambako Baba Mtakatifu anaweza kuona kila kona ya uwanja huu. Kulingana na mwakilishi wa serikali anayesimamia shughuli hii, altari hii itakabidhiwa serikali wiki moja kabla ya ujio wa Baba Mtakatifu Francis.
There will be a technical handing over of this structure tomorrow. We'll have that, but it's a technical handing over. It's not ceremonial, but there will be ceremonial. There will be a ceremonial handing over, and I am sure when that's happening, you will get to know.
All right.
Tomorrow we are having a technical handing over from the contractor to the Ministry of Lands, Housing and Urban Development, but that is not a ceremonial function. I want to make that very clear. It's a technical handing over, because in the contract we have a stage where the contractor finishes and hands over the work now to the user.
Kwa sababu Kenya haitakuwa ya kwanza kutembelewa na Baba Mtakatifu, altari hii inatofautiana kivipi na nyingine?
This is the ingenuity of our architects, these architects from Tectura. It's an original design and it's supposed to depict African architecture, you know, the hat and the cornice and all of this. So we didn't want to do something very foreign. We wanted something that starts showing, the Pope is coming for the first time in Africa and stepping on the ground of this, our nation. So we wanted to show something that is really, really Kenyan.
Pia altari hii itapelekwa wapi baada ya Baba Mtakatifu kuondoka hapa nchini?
That is still under discussion. This is a permanent structure and discussions are still going on. And with time, we will give the information as to how exactly we'll deal with this structure.
So are we staring at it probably being a shrine in future?
But it's Let me not say that because it's a facility for the church, so the best person to give that kind of information would actually be the church, and also allow the leadership also to give the position as to how we would move on with this facility. But it's really a monumental facility and it needs to, it informs our history even as a country in terms of religion.
Naibu Chansela wa Chuo Kikuu cha Nairobi Profesa Peter Mbithi amesema misa ya Baba Mtakatifu itakuwa na umuhimu mkubwa kwa chuo hicho kikuu.
The Pope is bringing a message of peace and reconciliation. He is bringing a message of oneness in diversity. He's bringing a message of working together and managing conflict appropriately. University is a place of young people, of old people, where we seek knowledge, truth, and justice. The Pope is also coming with that message, that this Mass is going to be celebrated here is a great blessing, not only to our young people who are studying in this university, and all the young people in all the universities in this country and in the world.
John Jacob Kioria, Darubini ya Channel 1.